Nyingi kwanza, manake kitambo kidogo tunaweza kuona project audio zinaachiwa na yani uachiaji wa ngoma sio kama ule mara kwanza ambapo watu walikuwa wanamjua AT like nisubirie nyumbani sijui mama ntilie na vitu kama hivyo. Tukianzia hapo kwanza kabisa, hii situation ya kukua kwenye mziki back to back ni nini sana hasa zaidi baada ya kujitambulisha kama Bei?
Kwanza kwa kipindi kile cha nyuma mziki haukuwa na thamani kubwa sana katika kipato kama sasa hivi. Ingawa watu walikuwa very serious na wanachokifanya, kwa sababu tulikuwa tuuzi sisi kwenye audio platform kazi zetu. Kwa hiyo ilibidi sasa uwe unafanya back to back sana pia, kwa sababu upate show nyingi. Kwa hiyo tofauti na sasa hivi, sasa hivi unaweza ukatoa nyimbo moja afu ukachuna hata miaka miwili na ikakuingizia hela nyingi sana. Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu ambacho kikubwa sana, utofauti wa kipindi kile na sasa hivi. Sasa hivi kuna wasanii wengi zaidi, lakini userious wa kazi ni mdogo zaidi.
Nikuulize labda utofauti wa game ya kipindi kile 2000 na ile ambapo nyinyi mlikuwa mnawika kinoma mnafanya vizuri na sasa hivi 2020 na game imeshikwa na vitu vingi sana, utofauti uko wapi?
Utofauti ni utandawazi ndio umeeneza kila kitu. Kipindi cha nyuma hakukuwa na utandawazi. Kwa hiyo utandawazi unapokuja, mnavyotumia ndivyo unaleta majibu. Sasa imekuwa vijana wengi wapo kwenye mitandao, wana uhuru wa kuzungumza chochote wanachojisikia, hata kama kibaya wao kwao wanaona kiko sawa tu kwenye katiba, umenielewa? Wanafanya. So na time huwa iko hivyo, hata vijana sasa hivi baadaye wataonekana ni wazee waliopitwa na muda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, yani dunia inabadilika, mambo yanabadilika. Tulitoka kwenye CD, sasa kwenye flash imekufa, na kuja memory card yenyewe tena watu washaona pia nayo ni issue. Watu wanaweka vitu kwenye magugo huko wapi. Sasa maisha yanajirahisisha na wakati unabadilika. Tamaduni nazo zinakuwa zinaondoka, nyingine zinakuja mpya. Kwa hiyo hiyo ndio movement ya ulimwengu ulivyo.
Kabla sijaendelea kwenye mambo labda sasa hivi mziki wa sasa hivi ama piano, wengine wanalalamika kwamba Bongo Flava inapotea ama piano inashika trending na vitu kama hivyo. Nilikuwa nataka nikukumbushe juzi kati hapa kama miezi miwili nyuma, White Berry, msanii ambaye alikuwa anatokea kule visiwani ambapo wewe ndio chimbuko lako. Kulikuwa kuna Blackberry na White Berry. White Berry ameweza kurudi hapa juzi kati na kuanza kuachia ngoma yake project mpya, lakini katika maneno ambayo alikuwa anasikia kwenye interview alikuwa anasema sana kwamba AT wewe ni msanii mmoja wapo ambaye unampakazia maneno ya ovyo sana, yani kama hauelewani naye vile. Hii ni nini? Ni kweli kwanza kwamba wewe kuna maneno ambayo unampakazia au unamwambia au unamuongelea kwa watu na vitu kama hivyo?
Imagine wewe ni mtu wa habari afu unauliza ni kweli, kwa sababu hata wewe mwenyewe huje kushuhudia kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni kitu ambacho pia kinanishangaza, ni sijui hata imetokea wapi kusema la kweli. Lakini Zanzibar pale kuna vitu viwili, kuna ngome kongwe alafu kuna ngome mtu. Ukiwa ngome mtu, watu wengi sana wanaweza kukuata ili mradi upate njia, wanaamini kwamba wewe ndio unazuia mafanikio yao. Lakini hakuna uhalisia wote kwamba mimi nina chuki naye au popote pale nimeenda kumsema vibaya. Nafikiri ni yeye mwenyewe, lakini pia ni matumizi mabaya ya teknolojia, matumizi mabaya ya wakati tulionao. Sio lazima kwamba kila mtu aje alumbane na mimi labda apate nafasi, lakini kizuri ni kufanya kazi nzuri. Kama unajiamini basi wapelekee jamii, kwa sababu pia nayo unaweza ukazungumza kwa ubaya afu mashabiki zangu nao wasipende unachokizungumza, afu nao wakakuata afu ukahisi pia tena kama mimi nimewatuma, kumbe ni ule ushabiki wao. So mi sipendelei aendelee kuwa na muono huo alionao, kwa sababu sitaki kumzungumza popote pabaya. Mimi ninaamini alifanya vizuri, bado kama ni msanii mzuri ana nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Alinitangulia kwenye game, alifanya ngoma yao ile Nataka Kuwa na Wewe, ilikuwa ngoma kali kabla sisi hatujajulikana. Kwa hiyo so aangalie pale ambapo wapi alikosea katika music apasawazishe, afu bado ulimwengu unamhitaji, kwa sababu muziki sio umri. Muziki ni kwenda na wakati uliopo, sio huu, sio mpira. Hatutumii nguvu, tunatumia maneno na sauti kwa ajili ya kuwasilisha tulicho nacho basi, lakini sina chuki naye.
Moja kati ya maneno alisema Berry White kwamba kuachana na kumpakazia maneno na vitu kama hivyo, alisema Zuchu ni msanii ambaye ametokea Zanzibar kisiwani kule, lakini hana ushirikiano kwenye wasanii ambao wanakuwa wanatokea kule, labda kuja huku kutafuta kimziki na vitu kama hivyo, wala support yoyote hatoi hata kwa kule nyumbani pia.
Sasa mtu ambaye yuko kwenye management ni sawa na mtu ambaye yuko kwenye ndoa. Hawezi akafanya vitu peke yake, lazima amshirikishe mwenzio. So kuna utaratibu wa kumfuata, labda kufanya naye kazi. Inaweza ikawa sio kienyeji kama unavyofikiria, kwa sababu watu wamewekeza hela.
Hawajawekeza maneno. So inaweza mtu akaona hivyo, lakini kama unafuata utaratibu inawezekana mkafanya kazi tu. Mimi sioni lawama za kumpatia Zuchu kwamba ndo atoke sasa akamsaidia kila mtu Zanzibar, bwana njoo tuimbe nini. Sasa nafikiri ni hivyo tu. Cha msingi ni kila msanii wa Zanzibar ana nafasi ya kuangalia kama anataka kufanya kazi na Zuchu, kuangalia utaratibu katika management yake upoje, kufanya naye kazi, kwa atakuwa muongozo, kwa sababu ametokea huko Zanzibar. Ni nani alimchukua Zanzibar mpaka akawa vile? Si umeelewa? Kwa hiyo mtu anapopika mwacheni aonje chumvi mwenyewe, sijui umeelewa? Sasa isiwe sababu ya kuanza watu kumwata kina nini. Jaribuni kwenye management, ikiwezekana sawa. Management ikikataa, mtajua tatizo liko wapi.
Tuliweza kukuona umefanya mduara na Angel alikuwa Konde Gang kipindi kile. Zuchu yupo WCB pale kwa Diamond. Ulishawahi kujaribu labda kutaka collab naye au kuna maongezi yote au karibu wako pia na wewe na Zuchu ukoje tangia alipofika huku Dar es Salaam pale kwa WCB kwa Diamond?
Kusema la ukweli, kuna vitu viko behind the scene. Nafikiri ikifika time yake tutazungumza tu vitu vingi sana, ila kwa sasa hivi tuishie tu hapa hapa. So tuombe dua tu.
Ni kweli Zuchu atoe support yote kwa wasanii wa Zanzibar?
Kila mtu anataka kuona hilo ende akajaribu yeye mwenyewe, alafu yeye atajua. Lakini kwangu mimi na ya kwangu mimi mwenyewe na kibiashara siwezi nikaweka wazi nikazungumza, lakini kuna time ikifika watu wataona kila kitu kilichopo. So hayo mengine kila mmoja atakuwa na yeye majibu yake. Yeah.